Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ebana, mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Majanta Online TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia vile vile kudondosha comment yako ili tu uweze kuwa kwanza kupata stori zote na update zote ambazo zinakuwa trending kutoka kila kona ya dunia. Mimi naitwa Naipo, lakini pia vile vile unaweza kunifollow kupitia mitandao ya kijamii kwa kuandika naipo_jiji. Na stori kubwa bana leo ambayo tumekusogezea ni stori zima inayomhusu Harmonize aka Konde Boy. Kama tunavyofahamu bana, siku chache zilizopita Harmonize ametoka kufanya show kubwa sana, show ya kibabe sana pale Moshi mkoani Kilimanjaro. So katika show hiyo bana, Harmonize aliacha maswali mengi sana vichwani mwa watu baada tu ya kuonekana alikuwa akimtaja sana aliyekuwa mchumba wake ama ex girlfriend wake kwa sasa anayejulikana kwa jina la Frida Masanja aka Kajala. Harmonize bana alionekana akimtaja sana Kajala Kajala katika show hiyo, lakini licha wawili hao kuvunjika kwa penzi lao, labda tu nikukumbushe wawili hao walishawahi kuwa kwenye penzi zito sana, licha tu ya kupendana sana, lakini wawili hao walishachuliana tatu na hadi pete ya uchumba waliveshana, lakini penzi hilo bado lilivunjika. Hivyo Harmonize ameacha maswali vichwani mwa watu sana baada ya kuonekana akimtaja sana Frida Masanja katika show hiyo. Watu wengi walijiuliza maswali, vipi wako mbioni kurudiana tena ama ni mwisho wa penzi lao? Hizo tu ni kiki. So usisahau kudondosha comment yako hapo chini ukiongelea swala hili hili la Harmonize. Je, unadhani Harmonize kufuta tattoo hizo kwenye mwili wake ni kwamba amekwisha mpata mrembo mwingine wa kumchora tattoo au ni kiki tu na baadaye anaweza kurudiana na Kajala? Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, lakini pia vile vile kutufuatilia Majanta Online TV. Mimi naitwa Naipo, lakini pia vile vile unaweza kunifollow kupitia mitandao ya kijamii kwa kuandika naipo_gg.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.